Kabisa mpenzi mtazamaji, nikiangalia saa yangu naona utamu wa Art and Culture Monday saizi tunaunyonyea saa 2 dakika 26 masaa na majira ya Afrika Mashariki. Good morning from wherever you're watching from. Tumetoka kuongelea show ya theater. Saizi nataka tuoanishe vitu mbili from film to play, tushikanishe ndo to make sure sisi kama vijana tunapiga kazi safi sana kwa world of art, world of culture without kuregret. Ndio maana niko na kikosi kutoka Barizi Pictures. Barizi from kutulia tu kuchillax, breeze, Barizi hapo hivyo. So I have the founder bado anakuaga producer and I have a production manager tupate kuongelea about their project ambayo ni One Film Premiere and Play inaitwa I Regret. Why I Regret? Why are they regretting? Bado ni vijana, tuelewe haya maswala yote. Barizi Pictures bado wako na platform ya kustream content ya Africa, but if you are a Kenyan and especially Kenyan youth, unakuwa na first priority juu hii platform imekam kusukuma ama kupush content ya Wakenya. Barizi Pictures ni platform kama Showmax, ni platform yenye imetengenezwa ilipe wasanii. Wewe una upload content yako alafu wao wanakusaidia na marketing and all that, and on top of all that wanakulipa ama wanakurushia kwa kitu. Ukiingia from this side of town watasema wanakukanja. Is wanakukanja too old? Uko around miaka ngapi sasa hivi?
Niko 24.
Kanja ina relate?
Iko sawa.
Kanja iko sawa.
Iko fiti.
Kabisa. Kanja hiyo ndo kanja ina work juu ile ya IG alishindwa kutukanja. Tuanze kwako Frank, tupige introduction, tusalimie hawa wasee hawajapata kupatana nyinyi on Art and Culture hosted by Ojwang Mariam before. It's our first time. Tuwape show moja noma. Tukitoka hapa hivi kila mtu anajua na anaelewa Barizi Pictures vitu wanafanya. Tumesell product ya I Regret ama project ya I Regret, na tumepea watu motisha wa kutaka kujua what are the projects. We have a lot of creators including hawa wenye wako hapa hivi wana deal na cameras na production ya hii. On the side kuna mahali wanakaaga wa act. On the side kuna mahali wanakaaga watengeneze films. Wangetaka kujua kuhusu hizi platforms wanaweza ekelea na wapate what they are calling kichele, si ndio? Tuanze kwa kwanko, karibu.
Yeah, so hi guys, my name is Frank and mimi ni producer, mimi ni creative director, a writer, a film lover in summary. I love film, I love making film, and I am a founder at Barizi Pictures. So we founded Barizi Pictures together with my friend here. And the reason behind this company is to produce films, number one, and number two, to give filmmakers a platform to sell their content. Yeah.
I feel like the niche ni ile yenye Wakenya huimba, "Manze, hakuna job, hakuna job, hakuna job, yet tuko talented. What do we do? Tukitengeneza hizi filamu hakuna mtu anatulipa ama ana appreciate hii talent." Barizi gets birthed from that point. Tuelezee how, after umeshatusalimia na kutuelezea ni nani, vile mlipatana mkasema how can we now Barizi kwa kazi.
Okay, thank you. My name is Brian Ontita. I love tech, I love film, and I also love music. I am a pianist.
Kwani watu wote wa tech kwa wameharibika macho?
Ni light ya computer. Yeah. So we founded Barizi late last year, and we met with Frank at the University of Nairobi, tulikuwa same campus, and we've been doing a lot of things together. We've founded so many companies, we've done a lot of business together, and as lovers of film, tulisema acha tukuje pamoja, create something for the youths of Kenya, because right now most people don't have jobs and most people are very skilled, they are very talented. So if we create something that can help them to at least gain from the talent, itakuwa fiti.
Mazee, napenda hii show mmeongea kuhusu vile mliweza kupatana mahali UoN mkisoma tu mahali mko saizi mnafanya vitu professional, inafanya ni appreciate na ni embrace the fact that hii station ya KU inakuwaga ni home kwa kila mtu. We often have students from all universities, people who have gone from through schools from other universities and they are making it in industry na bado wanakam hapa either to learn, to give back to the society or just to be themselves vile nyinyi mko. Late last year mmekaa chini mmeamua wakati ni sasa.
Barizi Pictures, Frank, Saizi mmepiga achievements gani kutoka mwanze?
Yes, bro.
Mko kwa media interview, mna sukuma project. Nini ingine mmefanya ama hii ndio project ya kwanza?
Well, it's our first project. So the project came about venye amesema last year, and the motivation was we had a show on YouTube ilikuwa inaitwa Tuesday for Friends. So Tuesday for Friends ilikuwa ina air, just as the name, ilikuwa ina air every Tuesday. It was just friends coming together and chatting, kupiga story tu hapo, kujibamba. Man, YouTube wasn't selling.
It ain't hadi sai.
Hey, hey, hey,
Before watu wa hack vile YouTube inalipa, wata struggle, eh?
Noma sana. Yeah, so tulipiga content, we used to struggle shoot and editing stuff because pia tumemaliza shule, lazima tutafute unga huku nje, and YouTube is not paying us. So we thought that we could probably make films because we are film lovers. We could make films and post them on YouTube. But pia come to think of it, if I post my movie on YouTube today, it won't pay me still. Just like the Tuesday for Friends show, movie pia itanilipa. I know there are so many filmmakers out there who may make their films, but they're not getting paid on YouTube. So we thought that we could create a platform whereby if you love my content, you could come in as Ojwang, buy my movie, pay for it, because you know it's out of love, pay for it, and then mimi pia na get do yangu. I'll give you an example. Name any content creator, any top content creator in Kenya.
Top content creator?
Yeah.
From what part of the country?
Any, no, Kenya. Anywhere.
Kuna Crazy Kennar.
Let's talk about Crazy Kennar. So Crazy Kennar, ukiangalia video zake YouTube, tuseme zinakuwa na an average of 400K views per video.
Kuna Phil.
So 400K views on YouTube, he will be paid probably 40 Gs for 400K. But if he sells that content to 40,000 people at 10 shillings, amepata 400K. Na make sense?
Ati auze?
Auze hiyo content yake at 10 shillings per view. 10 shillings per view.
10 shilling only.
Not to 400,000 views, to 40,000 peke yake. Anapata do ngapi? 400K. So if a filmmaker comes and posts their content on Barizi Pictures and they just have 1,000 loyal viewers, just 1,000 peke yake, wanauza movie yao 100, 100, 100 shillings, that's 100 Gs.
100 Gs.
1,000 on YouTube won't pay you anything.
Barizi Pictures inawasaidia pia na some level of marketing. Are you helping them to get people to view, or it's bado kazi yao?
Exactly.
Unajua kaa YouTube, yes nitaeka, but before algorithm inichukue, it's about mimi ni share, nitoke hapa, niingie WhatsApp, nipatane na msee, nimwambie, "Hey, kuna ka video tumeekelea kanaitwa Tuesday, kuna nini hapo hivyo ya Tuesday for Friends." Ni Tuesday for Friends ama Tuesday with Friends?
Tuesday for Friends.
For
Tuesday for Friends.
Yeah, Tuesday for Friends.
Na tunataka mview. Nyinyi mnawasaidia kusukuma?
Yeah, tunawasaidia marketing. We have a background in marketing. We also have a digital marketing agency. So we are marketers, yeah, tunawasaidia kumarket.
Kabisa. Guru.
Yes.
Let me come now to you. You know, on Twitter hata bado yenyewe inakaa tech. Umekaa chini, umeanalyze streaming platforms, umeangalia Showmax, juu hiyo ndio inajulikana sana pale kwa community, na ukasema we could do better. Let's walk through hiyo process yenye mnakaa chini mnasema hii website yetu inafaa ikae hivi, to address hii flow ama hii challenge iko hapa, tufanye hivi hapa, kuaddress hii story ya marketing tufanye hivi hapa, kuaddress vile huyu msanii ataekelea video yake na bado quality ikuwe chenye yeye alitaka as a producer, now that Frank is a producer, itokee hivyo. How is this process like to you?
The process ni refu sana of creating such a complex platform, and it involves a lot of things because you need to create a platform that everyone can be able to upload their content. And we've made it in a way that before you post your content, we also need to check, because so that we avoid kila msee akipost content yenye haitakuwa fiti for the public to view. So we've created in a way that if you upload your movie, we will have to check it and assure that this is a very good movie and it's going to inspire the public and the quality is good. We are very intentional with the quality of the videos that we're going to post. So we We developed the platform and it's still in the development process, in the final stages of developing, and it will be launched on that date of our show. That is when we'll be launching officially the platform to the public so that people can upload their content and check it out.
Kabisa.
Yeah.
Mtazamaji, we are talking about 22nd June 2025. On 22nd June 2025, Jere Flames, Betty Njagi, Arnold Ouma na kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, Tobit Tom watakuwa wanakuletea I Regret. Mbona wana regret?
I regret. So I regret, as I initially said, I wrote the film, and I chose the, is it the title or topic?
The theme.
The theme, yeah. I regret because the film talks about stuff that trauma, mental health, how we struggle with stuff out here. Kwanza June is men's mental health, man. Yeah, and we also premiering in June. Yeah, so tunaongelea stuff zenye youths wana go through, and we really don't want to talk about them, and probably we don't have platforms that we feel safe to talk about these things. So mostly we regret vitu zenye tumefanya before. Yeah, so I'm pretty sure there are a few things you regret you've done in life.
Ukweli, ukweli najua, but nimetoka kwa set yenye tulikuwa tunaongelea about foolish 40s na Dr.
Top.
Zippy Okoth, yeye ako 40s.
Yeah, Dr. Zippy. I love that.
Yeye regret.
I love it.
Yeye anasema it's foolish. Nakaa iko 40, sisi bado tuko wadogo. Ontita hapo hivi ako 24. Ontita,
Yes.
Men's Mental Health Month ndo hii. Wewe ni tech savvy, you are a graduate, you are an artist, you're grappling with a lot, sorry. How are you coping with your mental health? How are you ensuring that you're always in shape in terms of your mental health status?
That's a very good question, and I normally check online, and I think I checked last week the statistics on Nyeri County. It was saying that every day there's someone, a man commits suicide because of mental health issues, and I think men need to speak. Men need to find something that they can try to at least open up to. And for me, what I normally do when maybe I have some mental health issues, maybe stress, maybe burnout, anxiety, number one is I talk to my God, because you know God can give you everything that you need, including peace of mind. Number two is you need to find something that you're happy doing. For example, I love playing piano. So if I feel like I have some burnout, I can go to the piano, I play, and I feel good. So also men, instead of maybe staying alone and maybe you're lonely, you don't have something to do, you can find something that you can do that can help to elevate your or give you peace in your mind. Yeah.
Nimependa sana, nimependa sana. You know, I'm a mental health champion and ambassador, and we have a great project coming up in Nyeri. The reason I chose Nyeri as our inaugural point of that project ni juu ya kitu yenye umetoka kuongelelea mazee, that Nyeri every day, kwanza wanaume wanajiua.
Yeah, men.
I come from Nyeri, born and raised in Majengo, Nyeri, and I'm seeing and I've been seeing vile wanaume wa kwetu wana behave. Unafikaga mahali mpaka tumejenga jina mbaya that, oh, battery zetu hazifanyi, tunakatwa, oh, sijui demu mkikosana, mwanaume wa Nyeri hana transformer, oh, tunaendelea hivyo, mwanaume wa Nyeri amejiua. But within that community kuna watu wengi sana wako resilient. That is why on 23rd December ndakuwa na project inaitwa Mr. and Miss Resilience and Resilience Kenya Awards. It's a national project, but tutaanza Nyeri County because of those things. Umenibamba sana kuput out that statistic out there because haiongelelewi, inakuwaga tu part of a number, part of a number, part of a number. Frank, for you to have such a project na ingiane fiti, you need to work with a team, you need to work with actors, akina Jere, akina Toby. How was the process like ya kuwatafuta the cast you wanna work with, and what were you trying to achieve in your casting process?
Casting process, I loved the process. It was my first time casting. It was my first time, yeah. So we didn't audition. We Tulitafuta social capital, people we know. Yeah, so I have a few friends who love film. I have friends from KCA, where Dr. Zippy teaches. I also have friends from UoN, from KU as well. We also have, I think, crew members from KU. Yeah, so we just talked to a few friends, told them, guys, we have this project, we want to work on this and that and that. They loved the project. So we got the people together. We also had a mix of experience and upcoming stuff. So kuna wase wako hapo very, very experienced, was top, top actors huko Netflix and Showmax and stuff. And there are others who it's their first time acting, and they did an amazing job. Yeah, so it was all about social capital, the people we know. Yeah, so it was interesting because working with people you know, people you love, amazing, man.
I'm very excited in interacting with watu wenye wanafanya tu vitu, whether it's starting or it's trying to achieve continuity. It was on this platform that we had youths kutoka side za Kisii wakiingia kwa Hult Prize, wakatoka hapo Hult Prize wanaingia US, wanatoka huko ukiwa wameshinda $1 million. Saizi wako na warehouse, I think one of the biggest in the country, ya Ecobana, wanatengeneza sanitary I've been on this platform where Art 2 to 4, I'm sure mnawajua vijana wa KU na Zimmerman waliingia na wakaweza kushinda.
Sanitary pads.
Guys, nyinyi it's your first project na tayari mko na streaming platform. Do you know what streaming platform, guys, looks like in? Fanya aje ndo iache kukakaa kipindi, tupee 5-year plan ya Barizi Pictures and where you are seeing your work being in the next 3 years.
So in the next few years, we have a work plan.
Three, three.
3 years. So we have a very good work plan. And this being our first project, our first movie project, our vision is to help upcoming and those who have been in the industry, in the film industry, to be able to earn from their content. So we want to eradicate the issue of people using a lot of money to create content, to create films, because filmmaking is very expensive. And you find someone creates content, but this content doesn't pay him or her. So we want to try to solve that issue, and also the issue of marketing and distribution of movies or even plays, the film content. So in the next few years, we want to at least capture the Kenyan film industry and bring more film creators on board, so that, because the film industry is very big, the cake is too big for filmmakers, and I don't think if we can exhaust the film industry. So we want to create more filmmaker, to bring more filmmakers on board into the Barizi Pictures platform, so that we have so many films in the platform and people can enjoy different content across our platform.
You know, tunakuwaga na lines za kikwetu on this particular show. Na manze umesema kitu hapo hivyo ikanikumbusha from what I heard from my grandmother that itininanagira nyeki from Mount Kenya, it's addressing cows, that cows don't finish grass for each other. If they are grazing here, bado kila mtu atapata. Kama ni kwa world of film, kila mtu.
The cake is too big.
Hakuna oh, Tumefanya sana. The cake is too big. The cake is huge. It's the future. It's the future. Why are we saying it's the future? Tunafika mahali land zitaisha.
True.
Yule ako na skill ya kichwa, yote itakuwa inaseliwa.
Exactly.
We are moving from robots to AI to mahali tunaelekea. Yule mwenye ana figure out ka skill, huyo ndiye anapenya.
True.
I Regret iko wapi? Saa ngapi? Watu wana participate aje wenye wangetaka kukam kuwatch on 22nd June?
Before I respond to that, just shortly, a short addition to that. Actors are never paid well in Kenya, in Africa. So we want to bring a system where actors can be paid well and they are satisfied. That is called a system whereby they can be paid through royalties. Nikimake movie hapa, we can even like do with the budget that we had, alafu we agree on a percentage, and then you get your due. When someone purchases the link, you get your cash as well. Not that producers tu ndo wanakula. Yeah, so to create a platform where actors can also be paid well. That's one thing he didn't mention.
Asante sana.
Yes, on the 22nd of June, tuko pale Kenti. We actually have a film and a play.
So it's a film and a play. Zote zinaitwa I Regret, different stories, interesting stories. So you purchase your link at Eventlight, www.eventlight.co.ke. Interesting thing, we also created the platform ya Eventlight. So another thing is that sahi tuko na ticket ya Macousins.
Macousins.
Hi, cousins.
Kama kuna watu wana win. Kama kuna watu wana win from leo until 2027, ni watu wanaitwa macousins.
Watu wanaitwa macousins.
Macousins imechange narrative.
Kila kitu kabisa.
Tu hadi saa hizi unajua kuna time Wakisii walikuwa hapo hivyo sijui karibu hata saa waingie Uganda. Riggy G anawaambia, "Haya, nyinyi cousin bana."
Nyinyi makuzo bana, kujeni.
Gaki gaki Right now sounds like Gakenya.
Yeah, so tuko na ticket ya cousins.
Cousins wanapewa offer gani?
Regular wanalipa thao, but cousins wanapewa 50% offer, man.
So cousin 500.
500 shillings.
Cousin, okay, cousin, wacha niwaeleze cousin ni nani. Wacha mimi niwaeleze cousins ni kina nani. If you are out there, you are a young man and you are resilient enough to ensure that unajua kuna watu tayari mental health issues zimewasumbua, wameshindwa kuhold, wako Mathari mental hospitals. We've seen even our artists wako huko, madawa kina Jibagajat bado wanatolewa na Maddox bado wanatolewa. Others have died because of mental health. Juzi tumetoka huko KU kuona mwili wa mtu akiwa ameaga. I do some fact finding, nasikia a few days alikuwa huyo madam ameonekana akiwa na shida za mental health. If you are grappling with all this, on 22nd June unafaa kuwa KNT. Wewe ni cousin. If you are a lady na wewe ni mdogo, wewe ni cousin. If you are from, umesema mna work na watu wa KU, KCA, UoN. If you come from all these institutions and you love art, you love culture, tokea usupport hawa wasee, we ni cousin. Hao ni punch. Miaka. Unajua kuna miaka inaweza fika mtu akuwe si cousin. Cousin ni nani kwako?
Well, right now we are offering that offer because of what Riggy G said, and the offer inaisha leo.
Inaisha leo?
Inaisha leo, yeah.
Ai, na sasa mtu akichelewa si cousin.
Mtu akichelewa probably will get other offers, but for cousins, cousins inaisha leo.
Kunaweza kuwa na ya one term pia.
Huku vitu ni tamu. Kuna ya one term. Kuna ingine yenye kuchelewa chelewa mwana si wako, na kama mwana si wako, mbona mnasema huyu mwana ni cousin? Tuchangamke guys kabisa. Ontita na Frank, on this set tulikuwa tumesema we do have lines za Kikwetu. In lines za Kikwetu, we want to understand wisdom now from where we came from or where we were told we came from. You know, it's not necessarily that you come from the community you are told. It's just you adapted, ukamutate, ukajipata hapo, si ndio?
Ukajipata hapo, yeah.
But that doesn't mean hapo ndo umetoka. Kutoka hiyo ngamani, the wisdom you've acquired could be in a line, a proverb, a riddle, everything in Ontita's nini, and then you translate in Swahili, our national language, or English, our second language.
Okay, I come from the beautiful land of Kenya, that is Kisii. Kisii is a very good place.
Pale mnakuwa mmebanana kwa wingi wa ndizi.
Exactly. So there's this beautiful proverb that says, "Nguru chia momura nchogu egwati mbara."
Kidogo juu Kenya hajawahi nichapia hiyo. Asiwahi nichoche. From the world of Kisii, twende tena.
Nguru chia momura nchogu egwati mbara.
Nguru chia momura nchogu egwati mbaya. Nimekosea sana?
Yeah, sana.
Twende, niko class. Guys, I hope hadi wao wana learn. Hadi hao wasee, by the way, I've come to note, hii story ya lines za Kikwetu, watu wameweka kwa mindset it's so hard. They don't give us lines za Kikwetu in their own language. Maybe wanaogopa pale hivyo kwa kuandika, watakosea. Do it, make mistake and learn, si ndio?
True, true.
Good, mi niko class, Kisii land, wisdom, lines za Kikwetu, ehe.
Nguru chia momura nchogu egwati mbara. So, nguru chia momura, that means the energy of momura ni boy. Then nchogu egwati mbara.
Boil kuchemka ama boil ile naonaga ikichemka kwa mwili?
boy, mwana kijana, Mvulana, mvulana, boy. Then nchogu egwati, Nchogu egwati mbara, nchogu ni ndovu.
boy.
Egwati mbara ni kupasua kuni. It's a very complex proverb, but
Just like yourself. Watu wa IT mko complex sana bwana. Na mnataka kutuambia in a simple way this complex thing.
In a layman's.
Yeah, so that means like in the society we have men, and in our village or in our tribe, the men are the pillars of the society. So the proverb means that if you have men in your society, like if you have boys in the family, boys in any industry, that means the industry is powerful. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Nimependa hiyo. From the land of Kisii.
Land of Matoke.
Land of Matoke.
Yeah.
Ndugu wa kutoka nitoke. Huyu wako anatoka wapi?
Hey man, so I was watching Art and Culture yesterday, nikaona hiyo lines za kikwetu.
Maana venye ni noma.
Nikaanza kurehearse.
Imeendelea. Tunakuwa na mabeshte. Wewe ungojea hiyo.
Wanangojea hiyo.
Tukiingia ka DocuBox, East African Film Fund kwao kule hivyo Shalom. Watu kaa Mudamba Mudamba wanakuwa hapo wamejihami na zao. Kwanza yeye ni Maragoli. Anakuwa na kimoja ki piece of wisdom. Napenda sana.
So mi nilirehearse mazee, nimefika hapa zimepotea. Acha nikumbuke moja.
Unajua kwa nini? Ni juu uliitake kama task.
Oh, yeah.
It's not a task. It's us giving a parting shot in a way that our people will have an assertion and stamping of enyewe kijana yetu alifika KUTV, Art and Culture Monday, the Premier University, na akatuongelesha tukasikia.
Can understand.
How best would you want to express yourself to your people back home? What kind of wisdom would you want to tell them, but unaogopaga juu ni wazee ama juu hawatakusikia? You tell them that on TV, they learn, and other people from all over the world now that we are streaming live on YouTube, KUTV Kenya, with over 75,000 subscribers, loyal subscribers pale hivyo, wenye wamegrow na sisi. Unakuja KU, unakuwa fan wetu, unatoka unaenda kwa community, watakuwa wameweza kulearn. Wamelearn something big from the land of banana. Si ndio?
Yeah.
Unajua huko watu hufikiria the only big thing huko hivyo ni anaitwaje ule wa Sitolia na huwa analia?
Nini?
Anaitwaje? Na ni tajiri. Alikuwa juzi kwa kesi na Agnes Kagure juu ya land. He's an artist na nini? Mbona namsahau?
Ringtone.
Tena. Huyo mjamaa wanadhani ni huyo, mwingine ni Embarambamba. But wanasahau in the same land we have watu kama Nyashinski, We have Richard Okenye, huyo kijana mkubwa sana, Mkisii anafanya kule kofisi.
Nyashinski. We also have Matiang'i. Yeah.
Tuko na the likes of Matiang'i. Tuko na the likes of wewe bana. Napenda tech na vile iko. Kwenyu, twende kwenyu, twende kwenyu mbio mbio ndo tumalize.
Pia ni Kisii.
Hadi wewe ni Mkisii?
Yeah.
Kisii nayo haitakosa.
Kisii.
Can't it can die.
So, at least umeongea umenipea time nikakumbuka.
Asante sana. Hiyo ndio tunapenda. Sasa ndio unoma wa show.
So it is there's a line that goes by Tosanera muka momura otaramorora.
Mmeenda mbio na venye ilikuwa imepotea. Si tuende pole pole. Ama it's in nature. Do we have Kisii introverts?
I am one.
You are one. Na venye unaongea mbio. Sasa huyu ndo introvert. Hiyo ndo speed ile ndogo kabisa.
Hiyo ndo speed kidogo sana. Yeah, so it is tosanera muka momura otaramorora. Translation ni kama don't count your chicks before they hatch. Yeah. So usi count on something before you really get it. Yeah.
Enjoy that process. Enda pole pole. Usi count the chicks.
Exactly.
Pole pole tu, pole pole tu zitaingia. Now we want to get more real. Kuna shout outs maybe mmesahau? Anything we've not talked about and you really wished tusisahau on Art and Culture Monday? Good, iko fiti. Juu nataka to get more real na tuongeze impact.
Okay.
Juu tuko na producer kutoka DocuBox, jina lake ni Elsie Kariuki. Elsie Kariuki is one of phenomena that I look up to in this world of creative. Unajua nyinyi tayari mko na project, na hii project mko na sustainability, mko na kila structure. Mimi bado kwa class. Always, since 2016 when I realized I'm in KU, I've been in class.
Ni learn sasa kutoka kwake, nioanishe na yenyu, nioanishe na ile ingine nilitoka kwa Dr. Zippy, nikiingia kwa community yetu ya hao Wakikuyu na waelezea lines ya kwetu ya itini nanagera nyeki and they will understand.
No.
Asanteni sana na God our bless.
Asante man.
Thank you so much.
Kabisa. Ladies and gentlemen, tunaingia kipindi kifupi tu, muda kiduchu. Kiduchu, you know kiduchu ni kadogo sana kuliko seconds. And then tukirejea tutakuwa na LC Kariuki talking about Get Real, the reels that are making impact in this country. Na wako na some interesting films. Zingine hadi nilikuwa nimewatch I think around 2023, sikupata chances za kurewatch na zita premiere hapo hivyo katikati. 22nd June 2025 KNT. Time mara ya mwisho?
Gates open at 3 p.m. Show inaanza 4 p.m.
3 inaanza 4. Yetu inaenda break kiasi.